Kwa jina la Yesu, I pray for your power and your glory to manifest in this place. Demonstrate your power in this place in the name of Jesus. Because we don't want to be the same. We want to be like you. We want to talk like you. We want to walk like you. Tulivyovikosea jana, hatupendi kuendelea kuvikosea. Katika jina la Yesu. Give you praise. Jesus' mighty name we pray. Amen.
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 Namshukuru Mungu kwa kuweza kuwa mahali hapa asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu asubuhi ya leo. Kila mmoja wenu ambaye yuko mahali hapa, Mungu anaenda kusema naye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yamkini ulikuja kwa sababu ulikuwa unajua tu ni taratibu za kila Jumapili.
Jesus.
Lakini Mungu ana njia ya kukufanya utulie kwanza uanze kumwaza. Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si unajua duniani kuna miungu mingi, lakini yule aliyekuumba akianza kuongea na wewe unajua kama ni yeye. Akianza kukutia moyo unajua kama ni yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Duniani kuna wamama wengi, lakini siwezi kumkosea mama yangu.
Kweli.
Eti kusema simjui mama yangu, haiwezekani. Kwa hiyo Mungu anaposema na wewe asubuhi ya leo utajua kama ni yeye anaongea na wewe, kwa maana hatakosea. Anapita mule mule ambako wewe unafikiri hawezi kupita, ndiko anakwenda kupita.
Come on.
Haleluya. Na anajua ya kwamba amekuweka duniani, anajua ya kwamba duniani kuna vishawishi mbalimbali, anajua ya kwamba duniani utakuwa na maadui.
Hallelujah.
Adui wa kwanza ni shetani, kwa maana shetani ndo ana influence vitu, ana influence watu, ana influence environments kwenda kinyume na wewe.
Jesus. Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wanajua kule Tanzania kuna sehemu ukipita unasikia unasisimka? Kwani unasisimka? Ujue wakati mwingine kunaweza kuwa kuna nguvu isiyo ya kawaida. Kwa hiyo kuna maeneo ukipita nyumbani wanakwambia, kwa mfano makaburini ukipita unasikia tu hali fulani ambayo haiko sawa.
Come on.
Yaani ndio kukuambia kwamba pale ni territory nyingine, pale kuna hali ya kufa kufa, na sisi wote tunaogopa kufa.
Yo. Come on.
Haleluya. Kwa hiyo leo napenda kukufundisha na kukukumbusha ya kwamba kuna vishawishi vya kishetani ambavyo vinaweza kuja katika maisha yako.
Hallelujah.
Lazima umjue aliyekuumba ili uweze kujua hiki ni kishawishi cha kishetani.
Jesus.
Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaishi katika dunia ina vishawishi vingi sana, na vishawishi vyetu havifanani.
Jesus.
Tarudia tena, tunaishi duniani kuna vishawishi vingi sana, na vishawishi vyetu havifanani. Kwa hiyo huwezi kujiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine,
Come on.
Mm.
kwa sababu hatujui vishawishi ambavyo wewe vinakushawishi.
Yo.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati mwingine tunajikuta tunajiona sisi ni bora kuliko wengine.
Jesus.
Ay.
Jesus.
Tuna act kama huwa sisi hatushawishiki.
Jesus.
Tuna act kwamba sisi tumekuwa watu wa Mungu sana, hatushawishwi na kitu chochote, hakuna kitu kinatushawishi.
Yesu tusaidie. Yesu tusaidie.
Lakini hakuna ambaye hawezi kushawishika, wala hakuna ambaye hawashawishwi, kwa sababu tumeishi dunia yenye influence.
My God. My God. Ndio.
Hallelujah.
My God.
Influence ya kwanza unaoipata ni kutoka kwa wazazi wako.
Jesus.
Ushawishi wa kwanza duniani unatoka kwa yule aliyekuzaa.
Ndio.
Anakushawishi, anakuinfluence katika maeneo mbalimbali.
Kweli kabisa.
Cha kwanza anachofanya anakuinfluence, kama baba yangu ni Mkristo, kwa hiyo na mimi nikizaliwa automatic nakuwa Mkristo.
Hey!
Kwa nini?
My God.
Kwa sababu nimekuwa influence na wazazi wangu.
Jesus.
Kwa maana hiyo siwezi kujua dini gani ni ya kweli, lakini ninaendelea kwenda na dini ya babangu na mamangu.
Come on.
Hallelujah, somebody.
Come on.
God is going to bless you today.
Jesus.
Yes, God.
Another influence unaweza ukaipata from kabila lako. Kabila langu wanafanya hivi, kabila langu wanafanya hivi. Kwa hiyo kuna vitu unashawishika kwa sababu ya kabila lako.
Jesus. Ndio.
Kinachofuatia ni nchi uliozaliwa.
Ndio.
Wangapi wanajua nchi tulizotoka zinatu influence? Kuna vitu ambavyo Watanzania tunafanya kwa Wakongo ni hatari, na kuna vitu Wakongo wakifanya Watanzania tunashtuka.
Hey.
Kwa hiyo hiyo inakuonyesha ya kwamba hey, influence katika maisha yako inavyofanya kazi.
Jesus. My God, my God.
The power Of influence.
Jesus.
There's evil influence and there's a godly influence. Asikudanganye mtu. Tunaishi katika dunia ambayo ina falme wawili, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, na vyote vinagombania wewe.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wanajua ya kwamba nchi tunazoishi serikali zao zinatu influence? Nchi tunazoishi serikali zetu zinatushawishi. Kusema uongo Afrika ni kitu cha kawaida, lakini kusema uongo Marekani unaenda jela.
Ndio.
Unasikia? Kusema uongo Marekani, unaanza kumfundisha mtoto akiwa mdogo na muinfluence kwamba uongo ni vibaya. Shuleni anaambiwa. Kwa hiyo inaingia kwamba uongo ni kitu kibaya. Haleluya. Nataka leo mnisikilize kwa makini sana, kwa sababu hii itawasaidia, kwa maana mimi imenisaidia. Kwa hiyo nchi yako ina eneo kubwa, serikali ulio chini yake, a government ambayo uko chini yake ina mambo mengi na kuinfluence. Alafu kuna jamii ukiwa nayo ina kuinfluence. Ukikaa na matajiri wanakuinfluence utajiri, na ukikaa na masikini wanakuinfluence umasikini. Kwa hiyo ukija Marekani ukikaa na masikini sana wanakuinfluence, unajua chukua food stamp itakusaidia sana. Usipokuwa mwangalifu hautafanya kazi sana ili pay stub yako iwe kama mtu masikini. Lakini mimi na refuse in the name of Jesus.
Hey! My God, my God, my God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Influence ni kitu hatari sana. Watu unaokaa nao wanakuinfluence.
Jesus. My goodness.
Ndio maana Mungu akikuokoa anasema toka katikati yao,
Jesus. Come on.
ukatengwe nao. Sasa nyie ambao hamtaki kujitenga, kazi kwenu.
Hey, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo utajitenga leo.
My God, my God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Kerabaya.
Unajua unapokuwa unahubiri neno la Mungu, kwa sababu Mungu ni mwenye mamlaka yote, mwenye nguvu zote.
Ndio.
Anapokuwa anaongea kuhusu kutumia kinywa chako, at that time unakuwa umuogopi mtu.
Ndio. Come on.
Ukiona huko madhabahuni nguvu ya Mungu imekushukia, unaogopa watu, sio roho huyo.
Come on.
Biblia inasema ya kwamba roho anaposhuka, yes God, anakuambia vile ambavyo Baba anasema, anakuambia mind ya Mungu.
Jesus. Ndio.
Hakuambii unajisikiaje. How do you feel?
Jesus.
Need some cookie?
My God, my Ndio, my Jesus.
There's no cookie up in here. You need to hear the word of God. Hallelujah.
Hallelujah.
Ukimaliza kanisani unaenda kuchukua cookies.
Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
My God, my God.
Yes, God, I love you today.
This is good.
I love you to death. Hallelujah. Oh, yes, God. Ooh, shadabakasaya.
Hey.
Koramande riboho shakatabakasia.
Barobo yamandalaba.
Utatumia kinywa changu leo.
In the name of Jesus.
Hallelujah. Hey,
In the name of Jesus.
glory to God. Kwa hiyo serikali tunazokuwa chini yao huwa zina into influence. Wazazi wanatu influence.
Ndio.
Walimu mashuleni wanawa influence watoto wetu. Hallelujah.
Hallelujah.
TV zina influence. Hallelujah.
Hallelujah.
I see the glory of God. Naona wingu limepita.
Jesus.
Hallelujah. Glory. I thank you, Lord, because you're with us today.
Glory to God. Hallelujah.
Yes, God. Yes, God. Open our ears so we can hear.
Hallelujah.
Hallelujah. Open our eyes so we can see.
Jesus.
Unajua shetani anapenda tuwe vipofu. Nisikilize kwa makini sana. Shetani anapenda tuwe vipofu. Shetani anapenda tuwe vipofu. Unajua kwa nini? Kwa sababu anakuwa amekuwekea kizibo, unakuwa uone. Amen. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza leo. Kichwa changu cha habari kinasema ushawishi wa kishetani wenye lengo la kukutoa kwenye makusudi ya Mungu. Ushawishi wa kishetani wenye lengo la kukutoa kwenye makusudi ya Mungu. Na wangapi wanajua ya kwamba shetani akimtoa mzazi kwenye kusudi la Mungu atamtoa tu na mtoto?
Hey!
Haiwezekani mzazi utolewe kwenye kusudi la Mungu, mtoto wako aweze kubaki kwenye kusudi la Mungu. Mtoto atayumba kwenye kusudi la Mungu, atakuja kulijua akiwa mkubwa, akilitafuta yeye mwenyewe.
Mungu wangu, Mungu wangu. Jesus.
Kwa hiyo ni vizuri wazazi tuache ujinga, tuache kujidanganya ya kwamba wao utapiga piga mazabe alafu mtoto atamjua Mungu
Jesus.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. My God.
Kwa hiyo tunakwenda kujifunza kuhusu ushawishi wa kishetani wenye lengo la kukutoa kwenye makusudi ya Mungu.
My God, my God, my God.
Tunapoishi duniani kuna ushawishi wa aina mbalimbali. Nini maana ya neno ushawishi? Neno ushawishi maana yake ni mvuto au kubembeleza. Tutakwenda kuangalia watu ambao walishawishiwa mambo mabaya katika Biblia na pia walishawishiwa mambo mazuri na wakaweza kushinda. Haleluya.
Jesus.
Kama nilivyosema ya kwamba kila mtu ana vishawishi vyake.
Ndio.
Kuna mwingine sio mwizi, kwa hiyo akiona hela hawezi kuchukua.
My God.
Nitarudia tena. Kuna mwingine hana roho ya udokozi, kwa hiyo akiona pesa hata kama imejificha hawezi kuidokoa. Mwenye tabia ya udokozi akiona ile atashawishika aichukue.
Jesus.
Sio wote ni wazinzi. Kwa hiyo inawezekana wewe unaweza kuwa ukashawishika na mwanamke mwingine asishawishike.
Ndio.
Mwingine akimwona mwanamke amevua nguo anamwambia wewe vaa nguo bwana, twende.
Ndio.
Acha mambo yako.
My God.
Unaona wale wanaokutega wakivua nguo, unamwambia put your clothes on.
Jesus. Put your clothes on.
Sijaja kufanya hivyo vitu mimi.
My goodness.
Kwa hiyo kila mtu ana eneo lake la kuwa tempted.
Ndio.
Wengine mali, akiona pesa hela yani, akiona mali hela kichwa kinachanganyikiwa, akili inazunguka.
Akili inazunguka. Hey.
Wengine ufame, akiona opportunity ya kujulikana anapenda na yeye ajulikane.
Jesus.
Penda kuitwa pastor na hauna upasta.
Come on, mama. Come on, mama.
Tayari sana mnatuharibia makanisa.
Twende kazi sasa.
Unaiba, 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 unajiita pastor, una upasta gani?
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haukujua Biblia inasema ya kwamba mtu atahesabiwa haki karaboshanda.
Jesus.
Kwa nini?
My goodness.
Matendo unayoyatenda yana maana, yana mata sana kwenye maisha yako.
Jesus.
Wa Kiingereza wanasema first impression.
Matters. Jesus.
Hawawezi kuwa watu wanaona maepo chini unasema wewe ni mchungwa, mwongo.
Come on, mama. Jesus.
Watu wanaona maembe chini unasema wewe mchenza, mwongo.
Jesus.
Na mwaka hii miaka inayokuja kuna vitu vitakwenda kufunguka.
Jesus.
Tunaweza kuishi kwenye uongo, lakini uongo wenyewe huo unapasuka.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Yuda akamsaliti Yesu.
Come on.
Lakini tunaona Yesu hakuhangaika na Yuda, kwa sababu Yesu alijua siku moja Yuda atajinyonga.
Ndio.
Tarudia tena. Yesu muone anamuongelea Yuda hata kitu hata mara moja.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa anajua Yuda anapoendelea kwenda mwishoni atajiweka kitanzi yeye mwenyewe.
Ndio.
Haleluya. Hii ndio kazi ya uongo hiyo.
Jesus. My God, my God, my
Sasa twende kwenye somo letu. Glory to God.
Jesus.
Twende kwenye somo letu. Satan influences that will affect the purpose of God, of the plan of God, all God destiny in your life. Tutakwenda kujifunza kuhusu watoto wa Daudi. Mtoto mmoja wa Daudi ambaye alimbaka mdogo wake. Tuweze kuona ilikuwaje, alimbakaje mdogo wake.
Ndio.
Na kwa Biblia inasema ya kwamba Daudi alikuwa man after God's heart. Inakuwaje uovu unapatikana kwenye nyumba ya mcha Mungu? Hey, hallelujah somebody. Unapoendelea kumcha Mungu usijisahau.
My goodness.
Shetani anapenda kugonga hodi hapo hapo.
Ndio. My God, my God, my God.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Open the book. Glory to Jesus. I feel fire. I feel to run, man.
Yes, Lord.
I'm telling you.
Yes, Lord.
I feel like I'm so Americanized.
My God, my Yes.
I feel to run. Hallelujah. And I'm an African church. I have to behave myself.
Hallelujah.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Glory.
Open the book of 2 Samuel
Second Samuel.
13. Thank you, Jesus. 2 Samuel 13. Verse sura ya kwanza mpaka 28. Thank you, Father. Yes, God.
Mstari kuanzia wa kwanza.
Hallelujah. Yes, Baba.
Sura ya 13.
Yes, hallelujah. Glory to Jesus.
Tutasoma Samueli wa pili sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes, Jesus.
Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake aliitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda.
Hapo tunaona mwanaume alimpenda mdogo wake wa kike. Endelea pastor.
Balaa. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari.
Akaugua kwa ajili ya kumpenda dada yake.
Shetani kweli. Maana huyo msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote.
Utashi wake ulimwambia kwamba siwezi kumtendea dada yangu kitu chochote.
Utashi. My God.
Utashi wake, mila zake zilimwambia kwamba hawezi kumtendea ndugu yake kitu cha namna hiyo.
Utashi kwa Kiingereza ni personal will.
Amen. Amen.
Akasono. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki.
Amnoni alikuwa na nani?
Rafiki
Yule kijana aliyependa dada yake alikuwa na rafiki. Tuone rafiki alimwambia nini?
Jesus. Jina lake Yonadabu mwana wa Shama, nduguye Daudi.
Na yeye alikuwa ni ndugu wa nani?
Wa Daudi tena.
Haleluya.
Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana.
Kwa hiyo unapokuwa unatembea na watu wenye akili sana, usifikiri ndio watakufikisha mwisho.
Mungu wangu.
Wanaweza wakakutoa kwenye mstari, kwa sababu uwerevu sana unategemea utaelekea upande gani.
Ndio. Ndio. Jesus.
Alikuwa mtu mwerevu sana. Tunawapenda sana watu wenye akili.
Ndio.
Basi kwa watu waone wenye akili capacity zao, mambo wanaoweza kufanya na akili zao. Tuendelee.
Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku?
Aha.
Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu langu, ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa,
Anamshawishi
na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile.
hapo hapo pastor.
Jesus.
Mwerevu sana. Narudia tena, nini?
Mwerevu sana.
Anamshawishi mwenzie. Yonadabu akamwambia, endelea, lala.
Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile. Akaenda akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala. Baada ya kukubaliana na ushauri, Amnoni akalala, akajifanya mgonjwa.
Alipewa na plan. Sio tu alishawishiwa, alipewa na plan.
Jesus.
Mwerevu huyo anampa plan. Yes.
Akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate. Akalitwaa kaango akaisongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu.
Wakatoka kila mtu kwake.
Alikataa kula na kuambia watu watoke ili abaki na Tamar. Kumbuka tunajifunza kuhusu ushawishi
Jesus.
wa kishetani ambao umepangwa kukutoa kwenye lengo. Ushawishi wa kishetani uliopangwa kukutoa kwenye lengo. Kila ushawishi una makusudi.
My God.
Hakuna ushawishi unaokuja bila dhumuni.
Ndio.
Kila ushawishi una madhumuni. Kuna motive behind influence. Hallelujah.
Hallelujah.
Continue, Pastor.
Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Jesus. Naye akamjibu, hapana, sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli.
Haifai kutendeka hivi kwenye jamaa zetu.
Ndio.
Haifai kutendeka hivi kwenye environment zetu.
Ndio.
Haifai kutendeka hivi kwenye familia yetu. Haifai kutenda hili mbele za Mungu. Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Naye akamjibu, no, tendelea. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu. Nami nichukue wapi aibu yangu?
Alijua madhara.
Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Wewe ni akili hapo anacheza nayo hapo.
Endelea, Pastor.
Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akawa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye.
Yes, continue up to 28.
Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana.
Baada ya kulala naye akamchukia mara mbili alivyokuwa anampenda.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na ushawishi wa kishetani.
Hey!
You do something and then later you regret.
Hey!
Why did I do that?
Yo! Jesus.
Kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza.
Yo!
Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako.
Jesus.
Next. Naye akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko yale ulionitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamwambia mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu, ukafunge mlango nyuma yake.
Jesus. My God. My God.
Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa kwa nguo hizo hakuvikwa binti. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa kwa nguo hizo huvikwa binti za mfalme waliokuwa wanawali.
Jesus.
Wanawali manake ni mabikira. Kwa hiyo kwa sababu ubikira wake umetolewa, haqualify, thank you Jesus, kuvaa lile koti.
My God.
I want you to pay attention to the thing that I will talk to you today.
My God.
Usikubali kutoka kama ulivyoingia. This is not the same service like yesterday. There's a revelation here. Unatakiwa uondoke utajua kwa nini shetani alipomdanganya Eva wale lile tunda. Walijikuta hawana nguo. Kwa nini nguo zinakonektiwa na ushawishi? Unashawishiwa mpaka unavua nguo.
My God.
Hata ukivaa Waliosikia habari zako wanakuona huna nguo na umevaa nguo. Nataka listen, listen, listen.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Ndipo mtumishi wake akamleta nje, akafunga mlango nyuma yake. Second verse.
Next.
Can we go a little bit faster so I can finish quick? Thank you. Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akararua hiyo kanzu ndefu yake aliyoivaa, akaweka mkono kichwani, akaenda zake huku akilia kwa sauti.
Mungu wangu.
Thank you Jesus. Ukipatwa na roho ya kushawishiwa na shetani, mbeleni na majuto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukikubali kushawishiwa na shetani ukafanya vitu ambavyo sio normal. Si mnaona vile mnaimbaga God is a second chance God. You will sing God is a second chance God while you are in jail.
Ndio.
Sio kama mnanisikia? Kwa sababu Wakristo tuna kitu kajinga kichwani.
Kabisa. Ndio.
God is a God of second chance, you do it again. Second chance, you do it again.
Ndio.
Second chance, you do it again. Hata kama ni mume na kufanyia hivyo, later tuambia bye.
Kabisa.
Baki na hizo second chances zako.
Ndio.
Tuacheni masiara nyinyi.
Kabisa. My God.
Mungu atakusamehe lakini hata kurudisha pale ulipokuwa. Biblia inasema alipomfukuza Adam and Eve, aliwarudisha kwenye bustani. Aliwatafutia tu mavazi ya kuwavika, lakini hakuwarudisha kwenye bustani.
My Ndio.
Wewe ukiwa unamjua Mungu vizuri ukacheza naye, ukafikiri kwa sababu una gift utaendelea kuwa na gift, utashangaa ndoto ulikuwa unazoeta zitakata.
Jesus.
And we are raise a generation ambayo haigobezwi. Tuna raise a generation ambayo mtu akihubiri akawa anahubiri kwa nguvu, anasema unafoka foka nini?
Ndio.
Kufoka nitafoka, lakini kama ni jail utaenda baby.
Yeah.
Kama vitu unavyovifanya havimpendezi Mungu, hatuko hapa kuwabembeleza watu. You have to know you will reap what you sow.
Yeah.
Anything unaipanda utaivuna bwana.
Come on, Jesus. My God, my God.
Unakuja Marekani unafikiri ni Afrika, utaenda jela.
Jesus.
Unaendesha gari umelewa, unafikiri kuna mjomba hapa, utaenda kumpa hela akuhonge, utafia jela.
Hey. Uhonge. Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu unaruhusu vishawishi.
Shetani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Tusome kwa Mwanzo, Mambo ya Nyakati, Ecclesiastes wa kwanza sura ya 21. I mean first
Sema Kiingereza.
Ecclesiastes chapter 21 verse 1 to 17. Wakati nimeomba, wakati nimelala leo, niliota ndoto, Bwana ananiambia ni siku ya kuwa rebuked. Nitarudia tena. Wakati nimelala leo, Bwana aliniambia kwamba hili neno ninalokupa ni neno la marekebisho. Kwa hiyo linakwenda kukurekebisha leo. Hallelujah. Tunasoma Mambo ya Nyakati wa kwanza. Okay. Mambo wa Nyakati wa kwanza 21 verse 1 to 17.
It's Chronicles, right?
Yes, First Chronicles chapter 21 verse 1 to 17.
Chapter 21, chapter 21.
Okay. Yes.
Okay.
Tena shetani akasimama juu ya Israel. Akafanya nini?
Akasimama juu ya Israeli.
Baada ya kusimama akafanya nini?
Akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli.
Tena shetani, turudi kwenye ile verse ile. Tena shetani akasimama juu ya Israel.
Ndio.
Akamshawishi a man after God's heart kuwahesabu Israel.
But yeah.
Siku zote Daudi alikuwa anapigana vita kwa nguvu za Mungu, kwa uweza wa Mungu. Lakini hii siku shetani akamshawishi kwamba ahesabu askari wake, aone ana askari wangapi.
My God.
Shetani alikuwa anajua ya kwamba nikimshawishi akikubali, nimemtoa nje ya mpango wa Mungu.
Mungu wangu.
Unaweza kuwa na jina la Mungu lakini huna Mungu.
Yesu wangu.
Ukiwa uwe mwangalifu na vishawishi vya shetani, anakutoa nje ya mstari.
Yes.
Utabaki hey, my God is good, oh, lakini uko nje.
Mstari wa Mungu.
Yeah. Kwa sababu unafanya vitu unavirudia rudia, alafu unarudi, naomba unioshe na kunitakasa kwa damu yako. Kesho tena unarudia. Hauwezi kuishi hayo maisha. Mungu hana muda wa kuchezea. Kama wewe ambapo you don't have time to waste. He doesn't have time to waste.
Jesus.
Unajua ukiwa una mwanaume mzuri, enda duniani kidogo. Ukiwa una mwanaume mzuri ambaye anafuatwa na wanawake wengi, anafuatwa na wanawake wengi, unafikiri utaichezea ndoa yako?
Sio rahisi.
Kwa nini? Wako wengi ambao anaweza kuwachukua.
Yesu wangu.
Tunasahau kwamba Mungu ana watu wengi sana.
Ndio. My God.
Unajua idadi ya watu duniani wewe?
My God, my God, my God.
Unajua idadi ya watu duniani? Ukisema no, anaenda kwa mwingine.
Ndio.
Hata kaa anakubembeleza, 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 wakati kuna wengine wanataka kutumika. Wakati wengine wanambegi Mungu, use me for your glory.
Yes.
Wengine wako yatima wanasema use me.
Ndio. Ndio.
Wengine wako hawana mama, hawana baba. Wengine wako hawana waume, hawana miguu, wanasema Mungu nitumie.
Wengine wana miguu. Ndio.
Wewe kwa sababu ya umbo zuri. Majani hayo.
Jesus.
Biblia inasema ni majani tutanyauka. Mchezo.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuendelee. Tuone madhara yaliyotokea baada ya shetani kumshawishi Daudi kuhesabu nini? Soldiers. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kuwahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, akanipashe habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na awaongezee watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili? Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Kwa kuhesabu askari alihesabika kwamba ana hatia. Kwa kutegemea nguvu zako na akili zako mbele za Mungu unahesabika una hatia. Kwa kutegemea education yako mbele za Mungu unahesabika una hatia. Kwa kutegemea familia yako na uwezo wa familia yako mbele za Mungu unaonekana una hatia. Ukiwa kwenye familia yako wewe ndo tajiri kuliko wengine, unajiambia kwamba wengine wote wananitegemea, una hatia mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu alikuinua kwa wakati na majira. Wewe ndugu zako wakiwa hawajui Kiingereza na wewe unajua Kiingereza, unajua na wewe ni mwenyewe, una hatia mbele za Mungu.
My God, my God. Jesus.
Unaona wengine wana nini? Nilimsikia huyu mtoto alikuwa anamwambia mtoto wangu siku moja, my parents are stupid African pastor parents. My parents are stupid African parents. Mwanangu akamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu they don't know anything I do. I can do a lot of stupid stuff. My mom and dad will never know. Kwa hiyo yeye anauona ujinga wa mamake na babake kwa sababu hawajuagi mambo gani anafanya.
Na kiwadanganya wanakubali.
Akiwadanganya na wakubali. Lakini ile sio sababu ya kumuona babako na mamako mjinga. Wewe ndio mjinga. Kwa sababu utakamatika tu.
Kabisa. Ndio. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuendelee. Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Remember Yoabu alimwambia ili neno lina hatia mbele za Mungu, hiki unataka kukifanya sio kizuri mbele za Mungu. Lakini bado neno la mfalme lilikuwa lina nguvu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu. Naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu, na hao wote wa Israeli walikuwa watu elfu elfu mara elfu na 100,000 wenye kufuta panga, na Wayuda watu 470,000 wenye kufuta panga. Lakini Lawi na Benjamin hakuwahesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu.
Priest. Iko kizazi ni kizazi cha kichungaji. Kwa hiyo wao hawakutaka kuhesabiwa. Unajua, unapokuwa unatembea na watu wa Mungu, wana vitu fulani vinauzi. Kuna maamuzi unaweza ukafanya ukamwambia mimi sitaki kufanya hivyo. Wengine wanasema wanajiona sana, sio kujiona. Tunajielewa sisi ni akina nani. Kwa sababu au move kutoka na dunia inavyo move. You move according to the word of God. You move according to the purpose of God. Hallelujah, somebody. Wangapi wenu mnajua purpose zenu? Hallelujah. Hauwezi kujua purpose yako kama huja hit the bottom. Many of us hatuja hit sehemu ambayo utasema Yesu, I surrender to you. Tunaimbaga nyimbo. Si unajua tunamdanganya Mungu hata kwenye kuimba. I surrender all to you. Unamwambia Mungu hivyo? Everything I give to you. Withholding nothing. Is that real? Ni pabaya mpaka inapofika unamdanganya mpaka Mungu.
My God, Jesus. Ni hatari Jo.
Next verse. Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu. Neno la a man after God's heart likawa baya machozi kwa nani?
Machoni pa Mungu.
Kwa hiyo akawapiga Israel. Mungu akawapiga Israel. Lakini chanzo shetani alimshawishi Daudi.
Jesus.
Na shetani alijua nikimshawishi Daudi watapigwa na Mungu wao hawa. So wataenda kinyume na Mungu wao, watadundwa. Just hold, Pastor, just hold yourself.
My God, my God.
Shetani anajua kuna vitu, kuna formula ukienda against, you will not go nowhere.
Yo!
Oh, I'm telling you. I remember one day, Pastor Don, you sit down.
Come on, mama.
I remember one day tulikuwa on the way, tunakwenda somewhere, tukamiss exit. Pastor Donis akasema tuendelee tu, tukifika huko mbele tutaona exit. Nikamwambia wewe. Akasema twende tu tutaona hiyo. Basi kila ile ikituambia tuchukue detour, tunaendelea tu. Tulichukua masaa mengi sana kufika. Kujifanya unajua vitu ambavyo vijui.
Come on now, mama.
Hey, tutaenda tu hivi 270 huwa inazunguka, inazunguka. Unajua 270 ndio inazunguka Columbus. Una uhakika au umeambiwa? Unajua power ya kushawishiwa wewe? Unafanya mchezo. Na wauliza, mnajua power ya kushawishiwa? Tunajua power ya kushawishiwa? Hatujui. Tungekuwa tunajua power ya kushawishiwa, tungekuwa tuna keep our ears clean.
Au consequence za kushawishiwa.
Hatujui. Unasikiliza kila crap. Kila atakayepita mbele yako, ngoja nikwambie kitu. Unajua. Wewe unajua hiyo anajua utaishia wapi? Hiyo unajua. Nimsikia nani Loy alivyokuwa anasema kwamba watu wengi wakisikia wanashangaa maamuzi ambayo tumefanya. Hivi unajua ni maamuzi mangapi nimefanya nikiwa peke yangu? When it was time for me to kuolewa na Pastor Donis, niliolewa nikiwa na miaka 19. Alafu mimi sijatoka kwenye familia maskini. I will repeat again.
Ndio.
Sikutoka kwenye familia maskini.
Ndio ni kweli.
Kwa hiyo ukisikia mtoto wa miaka 19 anaolewa, wazazi wanatetemeka. Kwa sababu ndani ya wazazi wangu kuna madaktari, kuna maprofesa, kuna malawyers. Kwa hiyo wanakushangaa wewe, kwa nini unaenda kuolewa ukiwa na age ndogo, unatafuta nini? Walinishawishi vile walivyotaka, lakini nilikataa. Leo nilipo, hey, siwezi kusema chochote, kwani niishi hapo. Kila aliyenishawishi kama na njia ya kuingia kwenye shimo. Na kuuliza, unajua power ya kushawishiwa wewe? Joseph alisimulia ndoto yake. Ndugu zake wakakaa pembeni wakashawishiana, huyu tumuue.
My God.
Mwingine akasema hapana baba, tusimuue, tumuuze. Wakamchukua mdogo wao wakampeleka mbali. Kama mnakumbuka, kitu cha kwanza walifanya, walimvua nguo. Hivi kwa nini kushawishiwa kunakuwa connected na kuvaa? Nataka mnisikilize. Ikiwezekana, don't even try to write anything. Just listen to me. Utaenda kusikiza Facebook. Don't be busy because something will pass you by.
Wakamvua nguo ambayo alikuwa ameshonewa na baba yake, nguo ya kipekee. Wakachukua ile nguo wakaichovya kwenye damu, alafu wakamuuza. Baada ya kumuuza, wakachukua ile nguo wakampelekea babake, ndio kumwambia kwamba yule mtoto aliliwa na mnyama, na nguo uliyomtengenezea, ambaye ulimtengenezea yeye peke yake, hakuna mwenye nguo kama hii, ndio hii tunakuletea.
Ushawishi. Ushawishi huu. Wanakwenda kumshawishi.
Ushawishi ni kitu kibaya. Kama kuna kitu mtu anakushawishi sasa hivi sio cha kimungu, kidrop, kwa sababu baadaye kitakuvua nguo.
Hey, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Asikudanganye mtu, baadaye kitakuaibisha tu. Haiwezekani kisikuaibishe.
Ndio.
Kuna wengine walitoka kwenye hili kanisa walitutukana, lakini sasa hivi wako hoi, na hapo ni bado hiyo ni introduction.
Ndio. Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani ushawishiwe kitu kibaya ubaki na nguo. Watajua mume wako alala wapi, watajua magonjwa ya mtoto wako, watajua kazi ulifukuzwa, watajua nyumba ulifukuzwa, watajua mtoto wako malaya. Sio kwa sababu wanataka kujua, vitaliki.
Nguo hiyo inavulikwa.
Kwa nini? Lazima uvuliwe nguo.
Jesus.
Ukishawishiwa vitu ambavyo sio sawa, unaweza ukajifanya kwamba uko na nguo zako, unaweza ukajifanya niko fine, lakini the power of influence, at the end of it utafanya vile vile ulivyokuwa influenced.
Mungu wangu.
Utawadanganya watu kwa siku chache tu, lakini baadaye watakuona ni rangi ile ile, hauna lolote, wasi chochote.
Jesus. Woo. Yes, Lord.
Mungu akamwambia Daudi, umefanya ulichokifanya. Wewe si kwenda kupigania vita vyako wewe. Watu wote kule wanajua kama nimekuachilia nguvu zangu. Wewe ulimpiga Goliati, siku ulipokuwa unampiga Goliati kulikuwa kuna majeshi wengine. Majeshi gani yalikusaidia wewe? Siku ulipokuwa umeua dubu kule porini kulikuwa na jeshi. Leo unatafuta ushindi, unahesabu jeshi lako. Bwana akamwambia chagua mambo matatu katika haya. Israeli watakufa wengi sana, au mimi mwenyewe Mungu nikupige, au mnanisikia watu wa Mungu?
Ndio.
Mungu aliyekuahidi atakulinda. Mungu aliyekuahidi atakuvisha. Mungu aliyekuahidi ya kwamba adui zako hawataona mapigo yako. Leo Daudi general, Mungu mwenyewe anampiga.
My God.
Unaweza ukawa smart ukafikiri umeshauriwa na watu ambao ni werevu, lakini I'm telling you people of God, I can't swear because the Bible says don't swear, lakini you live and see
The fruit of your decision.
the fruit of your decision. I always tell my kids, listen my kids, mimi na shida napiga mapepo, mimi na shida nabomoa majini. Ukifanya mchezo wowote na urafiki wa majini utauawa. Narudia tena, kazi yangu mimi ni kukemea mapepo. Kazi yangu mimi ni kutoa majini kwenye maisha ya watu, kufunua vilivyofichwa. Nawaambia watoto wangu, ukigusa cha shetani atakulaza mahali pema, kama ni sio potofu.
My God.
Yale mambo ya kumwambia mtoto, unajua I love you so much, you are so good. Hataki fanya ujinga. You are so good mwanangu.
Ndio.
Unajua mwanangu, mwambie mtoto wako ukweli, utakufa.
Jesus.
Mwanangu, utaenda jela. Huyo ndio Mungu tunayemchezea huyo. Huyo tunayemsoma sasa hivi ndio Mungu kila siku tunamchezea. Jesus. Let's go to the book of, tuone jinsi ambavyo shetani alimshawishi Eva kula tunda. Shetani alijua ya kwamba wakila hili tunda mambo yameharibika. Shetani alijua ya kwamba watavuliwa nguo, watavuliwa utukufu. Alijua ya kwamba watapoteza kila kitu walichokuwa wamepewa. Na sio tu kupoteza, watafukuzwa na walipokuwa wamepangiwa.
Hey!
Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9 inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
Ndio.
Mimi nawaambia ni mwangalifu na watu werevu nyie.
Hey!
Yule mwingine kijana wake alikuwa mwerevu sana.
Ndio.
Alafu huku Biblia inarudi inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Nilimwambia Pastor Donis, ukiwa na watoto watano, mmoja akiwa na akili sana, basi huyo ndio kumchunga huyo. Atakuwa anakuletea vituko Mpaka utashangaa. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Hata kanisani nawaambieni leo, mtu yeyote mwenye gift sana ni msumbufu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa namwambia Pastor Donis, shukuru Mungu I'm your wife.
Ndio.
Ningekuwa sio mke wa Pastor Donis, by now angekuwa amenishauri, unajua yule anakutumia sana yule. Yaani yule kanisa inakwenda kwa sababu yako. Mtoke yule. Hivi sasa ni mke wake, utanitoaje? Mimi ningekuwa ni mtu mwingine, wangekuwa shanitoa katika madhabahu. Halafu waona pa kunipeleka.
Ndio. Ndio. My God.
Una mbingu ya kunipeleka wewe? Una utajiri gani wa kunitoa mimi?
My Jesus. Woo! Good word, good word, good word today.
Mungu anahangaika na watu wenye gift sana. They're too much knowing.
Ndio.
They can even want to correct God. God, you are wrong over there. God, da, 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 da.
Ndio. God.
But the same God anaweza kazimisha uhai wako ukalala.
Zimisha.
Baadaye wanakuja wanasema tumpeleke, tumpeleke mama huyo, tumpeleke
Uje sijui nyumba ya milele.
kabisa.
Na ni nyumba kweli.
Kwa nini? Mind zetu zinachukuliwa, zitashawishika na maisha tunayoishi. Ukiishi kwenye nyumba kubwa sana unafikiri utazikwa nayo, uzikwi nayo baby. Hawatakuzika kwenye ile nyumba. Hata mumeo anayekupenda hata kubali kila siku nina na hii maiti, maanake nampenda kweli Nnunu. Yaani nakwambia akifa nitakuwa na naye tu hapo, nitanuka mpaka niseme kazikeni huyu.
Unajua ni kweli eh?
Allah.
Hata umpende vipi mtu akifa, uhai ukitoka.
Nakwambia humtaki tena, maana haongei, hawezi kwenda kazini akakuletea franka.
Ndio.
Unasema kimeanza hiki, kitanuka sasa hivi. Kinanuka, mnakibeba mnakwenda kukizika. Unabaki tu kusema pale basi huu ndio mwili wa marehemu. Mwili, kwani useme, kwani utumii kitu kingine?
My God.
Tunapeleka mwili wa marehemu, huyu hana jina. Nani huyu? Hawezi kusema niko nampeleka Nnunu. Nampeleka wapi? Anaitwa Nnunu bila neno marehemu akiwa hai.
Akifa tu marehemu inakuja pale juu.
Kwisha. Hata ungekuwa na mali kiasi gani, wanabaki kwenye TV wanaonyesha mali zake. Alikuwa na hii mansion, mansion ndio. Hatujui saizi yuko wapi, labda anaungua kwenye moto wa jehanamu. Alikuwa, jamani tusimchezee Mungu.
Ndio.
Haleluya, mahubiri ya leo yanashangaza, lakini leo ndio leo, asemaye kesho muongo.
Ndio. My God.
Zoea kudanganyana danganyana makanisani. Yeye atakupa ndege, atakupa gari. Mbona wakwambia utaweza kukufa?
Jesus.
Akamshawishi. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote mwituni. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hautakufa. Anaanza kumshawishi sasa, hakika hautakufa. Wewe endelea tu kusikia shawishi za shetani, atakutoa kwenye kanisa ambalo Bwana alikuweka. Endelea tu, unaifanya mjuaji, endelea, utashangaa.
Ndio.
Anakunyang'anya kimoja baada ya kingine, kimoja baada hivi. Sasa hivi anakuzuga. Si unajua shetani anajua kukuzuga eh? Anakitoa hiki, anakuwa anakuonyesha unacho kingine. By the time umefika mwisho, hata mtoto wako uliyemzaa huna. Mwanangu Dori alikuwa ananiambia juzi, nisitaji jina, ana ndugu, ana rafiki zake ambao ni matajiri sana. Mwanamke alicheat kwa mume wake 2 weeks ago. Tajiri, hafanyi kazi yote. Mume analeta kila kitu ndani ya nyumba. Amenunuliwa gari mpya ya 2020. Mume wake akamwambia siku hiyo anaenda kufanya kazi nje ya state. Yeye akajua mume wake ameenda. Wana watoto watano ndani ya nyumba. Akamuingiza mwanaume kwenye chumba chake. Chumba cha yeye na mume wake. Mume wake saa 11 asubuhi akawa amemaliza kazi kule alikokuwa, akarudi. Kurudi anafungua mlango haufunguki. Akasema what's wrong? Akaamua kutumia funguo badala ya remote. Kufungua hivi mlango unakuwa kama umewekwa kitu hapo nyuma ya mlango. Akampigia simu mtoto wake wa kike. Akamwambia hebu njoo nifungulie mlango. Mtoto wake akasema okay dad, I'm coming. Akaja akafungua mlango. Yule baba akaingia akajitengenezea breakfast, akanywa breakfast. Baadaye akasikia kama kuna kiki kiki kiki, akasema what is that? Akaenda kwa mtoto wake wa kike, akamwambia, don't do that. Mtoto wa kike akasema daddy, mimi nimelala.
Kuingia chumbani kwake, mke wake na kijana kama walivyo. Yule baba akaanguka akazimia.
Kabisa.
Kuna second chance hapo tena?
Subutu.
Awaulizeni, tajiri anakupa wewe kila kitu. Wewe ni kulala na kutandika na kula na kupika.
Ne.
Atarudi mara ya pili akupe another second chance. Tunamchezea Mungu. We prostitute God.
Kabisa. Jesus.
Watu siku hizi hawamuogopi Mungu kwa sababu wale wanaosema wanamuogopa Mungu hawana lolote.
Ndio.
Kwanza waoga kama pusi.
Jesus.
Hakuna anayehubiri injili kali. Wote tulikupendana. Atakuja, atakupa. Waambie watu ukizini utapata sida, ukimwi. Tell people the truth bwana.
Ndio.
Acha kupaka watu mafuta. Na tunapenda kuja kwenye makanisa ambayo wanatudanganya danganya. Kwa sababu wengi ni waongo tu.
Ndio. Ndio.
Kuanzia kichwa mpaka miguu.
Ndio. My
Ndio makanisa tunayapenda hayo.
Jesus.
Ambayo mmoja anaingia mbinguni, wengine wote wanaenda motoni. Ndio mmejazana mle.
My God.
Hey, my God is good. Hapana. Leo kaeni hapa kwanza niwaambieni ukweli.
Jesus. Hallelujah. My goodness.
Basi shetani akamdanganya Eva, alipomdanganya Eva akaendelea kuishi kwenye ile bustani. Na Bwana Mungu akamfanya Eva akawa kama Mungu. Ni ukweli. Nasema tena, baada ya kushawishiwa na kula lile tunda, Eva aliendelea kukaa kwenye ile bustani.
Subutu.
Mm-mm. Mhm.
Who do you think you is?
I'm telling you. Na akagundua kwamba na nguo sina. Kile chenye kilikuwa kinanifanya mimi nakuwa mzuri kimeenda. Kile chenye kilikuwa kinanithaminisha kimeenda.
Mungu tusaidie.
Kile chenye kilikuwa kinanifanya na mimi niko najulikana hata kidogo kimeenda. Nini?
Mungu ndio.
Umeshawishiwa. Shetani aliona position ya Eva akajua kwamba amechukua position yangu, kwa sababu mimi zamani ndio nilikuwa naikala pale, hivi sasa wamenitoa, na yeye mwenyewe aliyewekwa nitamtosha.
Yesu wangu.
Njoo vile wale watumishi wa Mungu, unafanya kazi ya Mungu vizuri, na wanakuambia kwamba unajua wewe unatumika sana. Wenzao wanakuonea wivu tu, hawana lolote.
Jesus.
Wanaingia kwenye ndoa za watu, unajua huyu bwana, huyu bibi, huyu bwana, huyu bibi. Wewe una bwana? Bibi unaye wangapi? Unajua si wanadamu ni watu hatari sana.
Ndio.
Na angalia jinsi ambavyo wanawake ambao wanateswa na waume zao, waume zao wanahakikisha hawawezi kwenda kwenye makanisa ambayo wachungaji wao wana akili.
Come on.
Leo nitasema leo.
Jesus.
Nitajaza nyewe wenyewe huko.
Come on.
Kuna waume au waruhusu wake zao waende kwenye makanisa ambayo wachungaji wamesoma, kwa sababu anamtesa mke wake to the maximum, na anaogopa mke wake asipewe ushauri na mtu mwenye akili.
Amejaa Mungu.
Anaogopa. Kwa hiyo atatoa kila sababu. Au unajua mimi sipendi kwenda kwenye ile kanisa kwa sababu unaogopa. Narudia tena, unaogopa. Kwa nini tunaishi maisha ya uongo duniani?
Mungu tusaidie.
Unajua mimi sipendi uende kwenye jumuiya fulani, sipendi uende kwa mtu fulani. Unaogopa kuna kitu atajifunza ambacho wewe hutaki akijue. Maana wewe si uko pale umemdanganya. Anapika na kupakua. Unatumia, utajaza wewe mwenyewe. Kuna wanaume wengine hawaendi kazini. Income yote ni ya mke wake. Alafu hataki mke wake awe na rafiki yoyote. Maana mke ataambiwa hivi, wewe mke mume wako unaingiza kiasi gani?
Hey, my God, my God. Jesus. Aha. Ooh.
Kwa hiyo tuko radhi kuongoza nyumba na ukipofu uko pale ili wewe tu uweze kutawala. Unajua kama ni ukomuni huo ni
Communist.
udikteta huo, Pastor Donis.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to Jesus.
Hebu twende kwenye Mathayo 14 mstari wa kwanza. Mathayo 14 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tunaona jinsi ambavyo Yohana Mbatizaji alikuwa na nguvu ya Mungu. Yohana Mbatizaji alikuwa na move in those days. Alikuwa anapata message kutoka kwa Bwana. Biblia inasema mfalme alikuwa anamuogopa Yohana Mbatizaji, lakini moyoni mwake mfalme alikuwa anatamani amuue Yohana Mbatizaji. Lakini alikuwa anashindwa kwa sababu akitaka kumuua ataulizwa, kwa nini unataka kumuua na ni mtumishi wa Mungu, amekufanya nini?
Ndio.
Kwanza huyo ni mcha Mungu. Lakini ndani ya moyo wake mfalme alikuwa Mbatizaji. Biblia inasema ya kwamba siku moja wakiwa kwenye sherehe, tuendelee, twende tusome Mathayo 14:1 mpaka 11. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyu ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Tarudia tena. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye. Mtumishi wa Mungu alikwenda kumwambia mtu kwamba huyo mke sio halali wa wewe kuwa naye. Hivi mnajua kuna kuwaga na chuki gani mtu ukiwa prophet wa Mungu? Ngoja niwaambieni ukweli. Hivi unajua ukiwa unaongea mambo ya Mungu unachukiwa kiasi gani?
Sana.
Ndio maana mimi I don't even care. You love me or you don't love me, I don't even care. You don't put bread on my table. God is the one who put bread on my table. These are the last days. Hallelujah.
Hallelujah.
You got to say what God's wanted you to say.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba mstari wa 4, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye, naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu. Mfalme alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii.
Yohana nabii.
Hata ilipofikia sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, siku ya birthday ya Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakalo. Mfalme akawa ni siku ya birthday yake. Ilipokuwa siku ya birthday yake, yani nawaona watu watakushangilia mshangilia na watwanga, Yani mnakuwa kama mmeshikwa na butwa hivi.
Tuko vizuri.
Basi Biblia inasema ya kwamba Herode akawa amefanya nini? Akawa birthday yake.
Birthday yake.
Akalewa, akamwambia mtoto wake, akawa amemchezea vizuri, akamwambia mtoto wake nitakupa chochote ambacho utataka.
Baada ya kulewa.
Haya. Baada ya kulewa.
Unasema sema tu vitu.
Baada ya kulewa. Kuna ulevi wa aina nyingi, lakini tutulie kwanza kwenye kulewa. Maanake kuna wengine walilewa wakauza ukuu wao.
Hallelujah. Nakwambia.
Haya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Herode akamwambia mtoto wake ya kwamba nitakupa chochote unachotaka.
Hey. My God.
Mtoto akaona aende kwa mama yake. Ukiwa na mama muovu wewe ni hatari sana.
Ah.
Akaenda kwa mama yake, baba ameniambia kwamba atanipa chochote kile ambacho nitakitaka.
Ah.
Mama akamwambia nenda kamwambia nakitaka kichwa cha Yohana.
Jesus.
Mnasikia?
Ndio.
Akasema mama akamwambia nenda kamwambie nataka kichwa cha.
Cha Yohana.
Tena Biblia inasema akamshawishi.
My good
Sina muda wa kwenda pale, akamshawishi akachukua kichwa cha Yohana.
Jesus. Imagine.
Yohana akakata kichwa kimzamzaa kwa sababu ya ushawishi.
Mungu.
Halafu sisi tunacheza na watu wanaotushawishi.
Ndio.
Anakutoka out of your miracle.
Jesus. Yesu. Yesu.
Anakutoa kwenye mstari wa Mungu, afu yeye akienda anacheka, anasema lake bili toka zamani.
Yesu.
Kulikuwa na nabii mmoja alikuwa anaitwa Balaamu. Balaamu akawa ametumwa na Mungu aende akapeleke message kwa mfalme. Lakini Mungu akamwambia Balaamu usile kokote. Hii ni Mungu amenidropia, siko nayo kwenye notes. Alimwambia usile kokote wala usisimame kokote wala usilale kokote. Balaamu akaenda kumwambia mfalme message ambayo amepewa na Mungu. Baada ya kwenda kumwambia mfalme akaanza kurudi. Biblia inasema alipokuwa anarudi akakutana na nabii ambaye alikuwa amekengeuka. Akakutana na nani?
Nabii aliyokengeuka.
Nabii aliyekengeuka.
Akakutana nani?
Nabii aliyekengeuka.
Nabii aliyokengeuka.
Anayesikia lakini hawezi kutii, ambaye alikuwa anatumwa zamani lakini siku hizi hatumwi tena, ambaye alikuwa anaambiwa afanye vitu vikubwa na Mungu siku hizi haambiwi tena.
Hey! Hey, Jesus.
Anakuaga na wivu na wale ambao wamechaguliwa sasa hivi na Mungu.
Hey!
Kwa hiyo lazima aje kukudistract ili na wewe umkosee Mungu.
Jesus, tusaidie Yesu.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa kuna mtoto akaenda kumwambia baba yake ambaye alikuwa ni nabii aliyekengeuka kwamba kwenye mji kuna nabii amekuja anaitwa Balaamu, nenda. Yule baba akaenda kwa Balaamu akamwambia, najua kama wewe ni mtumishi wa Mungu and I know that you are a prophet, lakini nilikuwa na Bwana amesema, Mungu amesema kwamba uje kulala nyumbani kwangu. Yule Balaamu akasema, lakini Mungu aliniambia kwamba I'm not supposed to sleep in anybody's home. Unajua akamwambia nini? Akamkumbusha rank yake. Akamwambia, na mimi ni nabii kama wewe. Mungu ameniambia badala yako. Mungu anakuambia kitu, umefunga na kuomba, afu unakwenda kumuuliza mtu ambaye ashamwacha Mungu zamani. Anajua njia za Mungu, lakini Mungu ameshamkataa. Ndio kanisa limejaa na watu wa namna hiyo sasa. Alikuwa anatumiwa jana, leo ameshakataliwa. Jana ulikuwa mke, leo umeshapewa divorce.
Jesus.
Kwa sababu Mungu ana tabia ya kukupa divorce afu hakuambii.
Ndio.
Ndio mambo yake.
Anatisha.
Akikupa kazi, anakuambia nimekupa kazi. Siku anakuhaya, hakufukuzi.
Jesus.
Unaona tu the power of God inaanza kukuacha little by little, little by little, little by little.
Ndio. My God, my God.
Basi kweli Balaam naye akaenda kwenye ile nyumba. Najua nimeenda muda mrefu sana.
You're good, you're good.
Akaenda kwenye ile nyumba akafanya vile ambavyo Mungu alimkataza. Mungu akamwambia Balaam, sio nilikukataza wewe? Sasa ukirudi utakufa njiani. Unajua kilichotokea? Balaam alipoondoka tu alianza kuondoka, akauawa na mnyama. Sasa hii ndio pati nzuri ambayo nataka muielewe.
Jesus.
Yule nabii aliyemdanganya akaenda mpaka pale kwenye mwili wa Balaam.
Kaanza kuongea na mwili.
Akaenda mpaka kwenye nini?
Kwenye mwili wa baba.
Kwenda kuangalia watamzika wapi, ili na yeye akifa azikwe pale ambapo Balaam watamzika.
Amesema.
Hiyo ndio kukuonyesha alipoteza hope ndani ya Mungu, na alikuwa anapenda na wengine wakosee kosee kama yeye.
Ndio mama.
Nyinyi mnajua mtu akishakosea anapenda wote mkosee.
Jesus. Jesus. Ndio.
Wewe una ndoa nzuri, unaenda kumwomba ushauri mtu ambaye ana divorce, unategemea nini?
Jesus.
Atataka na wewe kwenye shimo lile lile.
Ndio.
Ndio tumejaa kanisani watu namna hiyo.
My God, my
Eti ni siku Mungu alikwambia ujiunge na ile kanisa, hukwenda kumuuliza mtu. Siku ya kutoka unaenda kwenye ki group. Eti nyie mnaonaje? Huo ni ushuzi huo.
kabisa. Kichwa kimejaa mayai.
Mnanisikia?
Jesus.
Siku Mungu alikwambia kitu haukwenda kuwauliza wengine. Siku ya kutoka unaenda kuambia wengine.
Umeshajaa ushawishi. Hallelujah.
Amen.
Neno la leo ni zito na inawezekana sio la kwako, lakini ni la mtu.
Ndio.
Na huyo mtu anajijua.
Ndio.
Mungu akiwa anasema na wewe unajua.
Jesus.
Mnawa intimate watu wao wana intimate mapasta. Ukisema nitaondoka, ondoka.
Intimidate.
Wana intimidate mapasta. If you preach that I will go. Witchcraft spirit. If you say that I will go. If you say nenda, nenda. Ulikuja ukatukuta, utaondoka, utatuacha.
Ndio.
Tutakuwa tunakula, tunavaa, tunaishi vizuri, na mimi nasubiri siku ya hukumu.
Ndio.
Lakini hukumu yako wewe usiniingize na mimi.
Come on mama. Leo.
Tuna mapasta wanaogopa washirika sana, usikwaze, usikwaze. Kwa hiyo unakuta pasta anafanya vitu ambavyo Mungu hakumwambia.
Ndio. My God.
Pasta inabidi aende sehemu ambazo Mungu hataki, lakini washirika wake wanataka aende. Kwangu mimi sitaenda.
Jesus.
Mniangalie kwa macho matatu, sitaenda. Nikisikia Mungu asema nisiende, siendi.
Jesus.
Tunaleta biashara ya Mungu, tunaleta mambo ya sokoni madhabahuni, mambo ya kwenye maneno vilabuni kanisani. Vya kilabu ni vya kilabuni, kanisani ni vya kanisani.
My God.
Mungu alipokuokoa kuna instruction alikupa. Na ukwambia tena, alikuokoa kulikuwa kuna purpose ya wewe kuokoka. Hakukwambia ukijiunga na Wakristo wewe unauliza uliza ushauri.
Unaweza kuwa unauliza ushauri kwa mtu ambaye haombi kama wewe. Kwanza asikii kama wewe, anasikia nini? Amejaa na maushauri ya watu na maneno maneno ya watu na uvumi wa mtaani ndio vimejaa kichwani. Hana Mungu. Wewe unaenda kuuliza ushauri. Alafu inaonekana makanisa yenye watu wadogo. Unajua mle ndani hakuna watu. Wewe kwenye watu una accomplish nini? Wewe ambaye umejaa na watu, umejaa na watu wana mapepo, huwezi hata kukemea pepo, una accomplish nini?
Jesus.
Huh? I better have 5 people ambao wako full of the Holy Ghost. Mtu akija na majini tunakemea anatoka, kuliko 5,000 people who are going to hell.
Kabisa. Jesus.
Tunamchezea Mungu.
Jesus.
Mchungaji anaonekana ameaccomplish akiwa na watu wengi. Wewe una mbingu ya kuwapeleka wewe. Na kuuliza mchungaji yoyote ambaye unafurahia kufuatwa na watu wengi na mgonjwa katika congregation yako akiumwa, huwezi hata kuongea naye kwenye simu.
Come on.
Inabidi aongee na masekretari kama watano hivi kuja kukupata wewe. Ndio makanisa tunayoyapenda hayo. Hauwezi kuongea na pastor sura kwa sura. Pastor inabidi apigiwe, afuate secretary, alafu na secretary mwingine. Kama ni mtu kufa, anakufa.
Ndio.
Hajaombewa na mchungaji, kwa sababu mchungaji ni mkubwa kiasi ambacho kuja kumfuata umekuwa rahisi.
Ndio. Jesus.
Kazi ya Mungu ni kazi ya unyenyekevu. Ukiwa mtumishi wa Mungu lazima unyenyekevu.
Jesus.
Tumebaki na majengo makubwa, hakuna power. Tumebaki na majengo makubwa na majina makubwa na PhD. Sijui nini nini nini. Una PhD lakini nyumbani kwako hulali. Tena inaweza kuwa PhD ya theology. Umetumbo kubwa ufanye hata maombi ya kufunga.
Hey.
Shetani ameweka vikao kwenye nyumba yako. Haulali vizuri kwenye nyumba yako. Watoto wako wanatawanywa na ibilisi kwa sababu wewe umekubali kufuata njia za wanadamu.
Hey. Hey. Hey, Jesus. Tusaidie Yesu.
Na ukiendelea Mungu atakukataa.
Ndio. My God, my Mungu tusaidie.
Endelea tu kuplease wanadamu. Nakwambia endelea, wanadamu huwa wanakufa, wanavanish for a minute. Niliamka tu siku moja babangu amekufa. Alikuwa na afya njema. Niliamka tu asubuhi, mamangu amenizala, sijui hata sura yake nafanana naye. Utakuja kunidanganya. Baba na mama wali vanish hivi na waona. Utakuja kunidanganya nini? Utanidanganya. Utanipa nini ambayo itaondoa ule uchungu? Nina yule asiyebadilika.
Hey.
Nina baba asiyebadilika ambaye anajua kucomfort moyo.
Hey, Jesus. Hallelujah.
Hivi unaweza kuwa na uchungu na umelala na mume wako na mume wako hawezi kugusa ule uchungu.
Ndio.
Sio kama mnanielewa.
Ndio.
Unaweza kuwa na uchungu umejaa kifuani. Tena saa nyingine mke wako au mume wako ndio huyo anakupa uchungu.
Ndio.
Akakulalia tu na mwanamke mwingine na mwanaume mwingine.
Ndio.
Atakuwa na uchungu, atakuwa anabaki tu, I'm so sorry. Lakini hawezi kukuponya uchungu.
Ndio.
Kwa nini hatukubaliani na ushawishi wa kimungu?
Ndio.
Kwa nini tunapenda ushawishi wa kiwanadamu?
Ndio.
I train my children that will tell you. I say, don't listen anything that is not of God.
Come on.
I told my kids, don't listen anything that is not of God.
Come on.
Don't try to make friendship that is out of the plan of God.
Ndio.
God has a way of bringing people in your life that will love you and support you.
Ndio.
That will be the help of your destiny.
Ndio.
Lakini hauwezi kuwa una swing to anybody kwa sababu unatafuta mtu wa kukusaidia.
Hallelujah. Ndio.
I'm telling you, unaweza kuwa unajikusanyia watu wa kukuzika baada ya kukusaidia.
Ndio. Hallelujah. Jesus. My God.
Kichwa cha Yohana ndio kiliuawa hivyo. Nabii mkubwa ambaye alikuwa na prophesy vitu vikubwa. I'm telling you, aliuawa na ushawishi. Unaweza ukawa ni mtumishi mkubwa wa Mungu sana, lakini waliokuzunguka ni watu hatari sana.
Jesus.
Wakaonyesha kama wewe sio mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Wewe unasemaga uongo. Sio usemaga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. But time will tell.
Hey.
I say time will tell. We're not supposed to play with the people of God or to the things of God. Glory to God. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Tamalizia historia ya mwisho. Delila na Samsoni. Delila alikazana kusema, tafadhali niambie asili ya nguvu zako. Tafadhali niambie asili ya nguvu zako.
Basi tutaendelea hili somo wiki ijayo.
Ndio.
Naona watu wamechoka, lakini nilikuwa na vitu vya kukwambia. Kuna ushawishi unaweza kupewa ukaonyesha kwamba una misuli ya kiroho, ukamwambia shetani, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, simame. Anasikia watu wa Mungu.
Aha.
Shetani alikwenda kumshawishi Yesu, akamwambia kwamba jitupe, maana ukijitupa Mungu atatuma malaika, kwa maana imeandikwa.
Hey. Hey.
Yesu akamwambia, wewe acha mambo yako wewe, unataka kukaa kiti ninachokikaa.
Hallelujah. Come on. Jesus. Come on.
Nimefunga siku 40, unakuja kunipitisha kwenye majaribu.
Oro baba baba ya mandala.
Nilikuwa nimeshafunga siku 40, lakini shida yako wewe unataka nafasi yangu, kwa sababu nafasi yako wewe shetani ushafukuzwa.
Ndio. Jesus. Ndio.
Wewe shetani ushafukuzwa. Eh? Anamwambia Yesu, hebu ona kule kote nitakupa. Shetani anamwambia, wewe utanipa wapi? Wewe mwenyewe ushafukuzwa.
Come on, man.
Hivyo venyewe unavyosema utanipa, utanipa wapi?
Come on.
Eh? Na kwenda kwa wale ambao walishawishiwa na shetani lakini walishinda. Hey, Yesu akaanza kumwambia imeandikwa, maana hivyo unavyoniambia is not the right translation ambacho Mungu amekisema. The devil is the author of confusion.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kuja kwako anakuambia 90 true, lakini 10% is wrong.
Ndio.
Kwa hiyo anajua kichanganya, eventually utachanganyikiwa.
Ndio.
Wakikwambia tu mume wako alikuwa amevaa purple shirt, alafu alikuwa amevaa blue shoes, alafu mume wako ana mvi kidogo, alafu mume wako alikuwa hajala.
Na ni kweli. Na ni kweli. Come on.
Nilimkuta mume wako anaingia kwenye nyumba fulani, nilimkuta mume wako anaingia kwenye baa fulani.
Jesus.
Usipokuwa na akili, 90% is true, lakini hujui kwa nini aliingia mle.
Mm-hmm.
Labda kulikuwa kuna kitu kimetokea, au sisi wenye watoto ambao ni teenagers, labda mume wako alipokea phone call, mtoto wako amepata shida sehemu fulani, kwa hiyo mume wako akaondoka bila kufikiria kwamba mle ni baa.
Ndio. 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 Ndio.
Alipoingia mule, mwingine akamuona, akamletea habari pasta fulani, unajua nikwambie,
Nimemkamata ready handed.
nimemkamata red handed.
Ready handed.
Nenda zako shetani, wewe ni mbaya sana.
Ready handed.
Hey, Peter akasema, Yesu akamwambia Peter, rudi nyuma shetani. You have to learn to tell the devil, back up devil in the name of Jesus.
Come on. Hallelujah. Jesus.
Back up in the mighty name of Jesus.
Hey,
Hallelujah.
hallelujah. Jesus. Woo.
Shetani akamshawishi Joseph. Hallelujah. Wangapi wetu wanapenda mafanikio ya haraka haraka? Asiwepo ambaye hatanyosha bongo yenu.
Msidanganye. Msidanganye. Shortcut.
Shortcut blessing.
Quick success.
Hey, shortcut blessing.
Drive through.
Shortcut influence.
Drive through.
Shortcut a preacher of the gospel on the Facebook.
Come on. Instant.
Hey, najulikana kuliko nyinyi wote.
Come on.
So I have to buy viewers so nionekane na nguvu kuliko nyinyi wote.
Come on.
Lakini I'm telling you, maisha yanapoendelea inaonekana ni kitu gani umekipossess Bwana, kwa sababu the power that rest upon you will play the show.
Hey. Yo. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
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 Basi yule mama alikuwa na hela sana.
Jesus.
Halafu maskini Yusufu alikuwa ni maskini.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa mle, Joseph, he was in that house kama house boy.
Mm.
Kama house boy. Akafanya kazi, Biblia inasema akapata kibali kwa Potifa, kwa bwana wa ile nyumba. Baada ya kupata kibali, mfalme yule Potifa akamwambia, vitu vyote viko chini ya utawala wako isipokuwa mke wangu tu.
Mm.
Vitu vyote viko chini ya utawala wako isipokuwa mke wangu tu. Basi Biblia inasema Joseph akawa anafanya vitu vizuri, Waswahili mnasema Yusufu akawa anafanya vitu vizuri, anafanya vitu vizuri. Siku moja mke wake akaanza kumshawishi Yusufu. Kamshawishi siku ya kwanza walale naye. Yusufu akasema, mimi ni bwana wa kila kitu, lakini siko bwana kwako. Wewe ni mali ya bosi wangu. Yule mama akaona the only thing to do ni kumkamata Yusufu na kumvua shati lake. Haleluya!
Hey.
Yusufu akasema, nitamtendea Mungu dhambi gani hii? Nitamtendeaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Akakimbia.
Ndio.
Yule mama akabaki na shati.
Ushahidi.
Akasema kwamba ushahidi alitaka kunirape. Watu wote wakaamini na Yusufu akapigwa gerezani, lakini ushawishi haukumweza.
Jesus. Mungu wangu. My God.
Nasema ushawishi haufanya nini?
Haukumuweza.
Ushawishi wa kishetani ambao una plani ya kukutoa kwenye plani ya Mungu. Ushawishi una lengo.
Ndio.
Ushawishi una madhumuni.
Ndio.
Usiniambie kila siku nagonga nyumbani kwangu kuja kunipa habari mbaya tu.
My God.
Kila siku ukigonga nyumbani kwangu ngongo ngongo, unajua mtoto wako amefanya hivi. Nasema asante sana, umeondoka. Kesho ngongongo, unajua kanisani kimetokea hiki. Kesho kutwa ngongongo, yani wewe sikio lako ni trash bin. Watu wanakosa trash ya kutupa trash. Sikio lako wewe ndio unalifanya kuwa trash na unakuwa trash for real.
Wapenda habari mama.
Unakuwa trash for real kwa sababu wanakuwa wamepata bomba la kuweka ujinga.
Wapenda habari.
Sasa ukiwa unajua kuvunja vishawishi, unamwambia tafadhali, hayo mambo katafute wa kuambia. Mimi sio trash bin.
Hey! Jesus.
Watu wanapotafuta influence kwa kutumia siri zako, umewahi kuwaona?
Ndio.
Kila urafiki anaofanya mtu ili wakuongelee wewe. You are so powerful and you don't know.
Yesu.
Yaani mji mzima unakuongelea wewe. Oh my goodness. I feel proud.
Ndio.
Everywhere I go, yule ndo Pastor Nnunu, ndo mie huyo, ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo.
Come on, mom.
Amefika.
Woo, Jesus.
Hey, amefika huyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Amefika, amefika. Ratabohosa patahai.
Jesus.
Ana Mungu ndani yake.
Ndio.
Anamjua aliyemwamini, anamjua aliyemwita, ndio Nnunu huyo.
Ndio.
Harabosaya. Lazima nikiingia sehemu mjue kama nimeingia.
Ndio. Jesus.
Kwa kusengenya au kwa kunipenda, mtajaza wenyewe.
Ndio. Aha, come on, mom. Jesus.
Lazima tumjue Mungu tuliyemwamini. Lazima tusukume ushawishi za shetani pembeni.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima ujue kumwambia shetani toka kwa jina la Yesu.
Jesus.
Lazima umwambie shetani toka kwa damu ya Yesu.
Ndio.
Usiku wa ulali, kwani ulali?
Jesus.
Kwa nini ulali? Mapepo yanakusumbua, kwa nini yanakusumbua? Fanya maombi ya kufunga.
Jesus.
Mwambie get out from my body. Out. Hauna uhalali kwenye mwili wangu. Mtoto wangu mmoja alianza kuumwa ugonjwa usioeleweka. Nampeleka hospitali, mara daktari haoni kitu. Mara hiki, mara hiki. Nikasema wait a minute, labda somebody ameshanichezea hapa, sina habari. Pigwa kipapai na ulozi, wewe huna habari. Shakunyoshwa nyosha maji huko, valishalisha vitu vya ajabu, wewe huna habari. Nikasema wewe tunafunga 3 days. Hallelujah somebody. Siku ya tatu. Hey, Yesu alifunga siku ya tatu. Siku ya tatu nilipomwekea mtoto wangu mikono akaanza kutapika. Nikasema ona sasa.
Jesus.
Wale kupiga kipapai na tuna habari.
My God.
Alafu wewe unakaa sema nikiwa ndani ya Mungu shetani hawezi kunigusa. Endelea. Utaguswa mpaka utashangaa. Acha imani za uongo. Ukiwa unaweza kulogwa ukiwa ndani ya Mungu.
Ndio, kabisa.
Kutokana na level uliyokuwa nayo ya kiroho.
Kabisa.
Kutokana na level ya kiroho uliyokuwa nayo, wanajua kuangalia rank ulionayo.
Ndio. Jesus.
Kama shetani alimshawishi Daudi, he was a man after his own heart. What about you? Hallelujah.
Hallelujah.
Let's stand up. Hallelujah. Glory to God.
Jesus.
I believe you've learned something today.
Powerful.
Naamini umejifunza kitu. Usikubali Marekani kushawishi uanze kuwa mtu wa ajabu ajabu. Naangalia watoto wa Kiafrika wametoka nyumbani Afrika, walikuwa wanaweza kuonywa na wazazi wao. Leo mtoto wa Kiafrika anavaa jeans iko hapa. Mimi sijavaa suruali. Anavaa jeans imeshuka mpaka hapa. Chupi yote iko nje.
Ndio, anakuwa anainua kama anataka kuinua lakini hainui hivi.
Ndio Marekani huo. Ndio Marekani huo.
Waongo kweli. Kama anainua lakini hainui hivi, anaona anakagusa tu hivi.
Haujui hiyo ni maana yake nini?
Ndio.
Ndio kuambia watu niko available lakini wewe hujui. Alafu ni mtoto wa kiume.
Ujinga ujinga.
Alafu sisi ndio tuko Marekani. Yaani kule Afrika ukijua huko Marekani unaona kama wewe yani ndio umefaulu. Kumbe huko watoto wameoza.
Kwisha.
Wanasubiri jeneza tu.
Ndio.
I'm telling you. Wengine hawawezi hata kufanya vitu vya maana, maana yake madawa ya kulevya mtoto inabidi yuko vingine vingine.
Jesus.
I'm telling you, kama hatutajua kusimama na Mungu, watu watakuwa na kuswing na kuswing. While they're swimming you, watoto wako wanapotea.
Ndio.
I was telling my husband, mara nyingi nikiwa close na mtu, huwa naangalia watoto wake wana age gani. I'll tell you one of my secrets.
Come on.
Mara nyingi nikifanya friendship na mtu, I want to know how old is your children. Kwa sababu siwezi kufanya na wewe urafiki wa deep sana na watoto wa miaka miwili mitatu. Mimi na mtoto wa miaka 21. You don't know vitu vya teenagers.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikafanya urafiki na wewe, lakini sio ule wa kupakua na kupakuana.
Hey.
Kwa sababu Kwambia shida yangu hautaielewa.
Ndio.
Na ni rahisi kwenda kuitangaza.
Ndio.
Lakini kuna yule ambaye anapitia pale ninapopita.
Ndio.
Nikimwambia anasema, oh Mungu wangu, twende tukafunge na kuomba.
Ndio.
Alafu anaweza akaongezea akasema, na mtoto wangu pia na mimi ana shida kama hiyo.
Ndio.
Ana shida kama hiyo, kwa hiyo twende sasa tukaombe.
Ndio. My God, my God, my God.
Hivi unajua mzazi mwenye watoto wakubwa kama Donis Junior hawezi kubetray watu wengine.
Ndio.
Kwa sababu you know that if I will betray somebody, my son will be betrayed.
Ndio.
Fanya urafiki na watoto wazazi ambao wanazaa watoto sasa.
Jesus.
Ndio anaanza kuzaa.
Jesus.
Anajua nini? Hajafanya hata happy birthday to you ya mwaka mmoja.
Jesus.
Akajua mtoto wa miaka miwili mitatu ana hali gani.
My God, my God, my God.
Ndio tunafanyaga hayo makosa. Haujui wapi marafiki waweke wapi, yupi umweke wapi, wapi umweke yupi. Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi 12, lakini kulikuwa kuna watatu walikuwa ndio dia kwake.
Ndio.
Alafu kulikuwa kuna mmoja, Yohana Mbatizaji, Biblia inasema alikuwa analala kifuani kwa Yesu.
Kabisa.
Yeye ndo alikuwa anajua heartbeats za Yesu.
Ndio. Jesus.
Leo every friend of yours unamwambia masiri, kesho akisema ujue hata yupi alisema. Maana ulimwambia kila mtu akasema usiseme, usiseme, nimekwambia tu wewe usiseme.
Ndio.
Ikitoka utajua nani alisema? Hautajua. Wisdom. Kanisa lazima liwe na wisdom.
Ndio.
Hallelujah. Glory to God. I believe kila mtu amepata sehemu yake.
Ndio.
Najua inawezekana hujawahi kwenda kwenye kanisa ambalo lina mahubiri ya namna hii.
Jesus.
Lakini this one is a medicine will make you well.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Blessing unazijua. Mafanikio unayajua. Ukifungua TV utakuta prosperity gospel.
My God.
Lakini hauwezi kukuta medicine gospel.
My God.
Unaambiwa lala chini kuchome chloroquine, wewe una malaria.
Hey, Jesus.
Tusipochoma hii Christopen utakufa.
Ndio. My God.
Unakumbuka malaria inapandaga kichwani na kufanya unakuwa na wazimu.
Ndio.
Utakuwa na wazimu hapa sasa hivi tusipokuchoma sindano.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kila mmoja wetu aanze kumuomba Mungu utakaso kwa kila influence ambayo umepewa ambayo wewe mwenyewe hujui.
Ndio. Ushawishi wa kishetani.
Ushawishi wa kishetani ambao haupashi kuwa ndani.
Jesus.
Muombe Mungu akutakase.
Ndio.
Muombe Mungu akufunulie.
Hallelujah.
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 Glory to God.
Tusaidie Yesu kwa jina la Yesu.
Tutamkaribisha Pastor Donis aendelee.
Tusaidie Mungu mtakatifu kwa jina la Yesu.
Hallelujah, glory.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Yes, God. Ndio Bwana.
Inua mikono juu kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Ndio Bwana, ndio Mwokozi.
Uanze kumwambia Mungu akusaidie.
Ndio Bwana.
Yawezekana hapo ulipo leo ni matokeo ya ushawishi uliouchukua.
Hallelujah. Hallelujah.
Yawezekana hapo ulipo leo ni ushawishi ambao uliusikiliza.
Hallelujah.
Ushawishi mwingine huwa sio maneno peke yake, unakuwa wa vitendo.
Korabashanda.
Mtu anakuambia twende huku, unakwenda, twende huku, unakwenda bila kujua kwamba unakokwenda huko utakutana na matatizo.
Yerebelemaha. Shotorobohosha. Koramanamaha. Zebrakandoroboho.
Inawezekana hapo ulipo leo ni kwa sababu ya matokeo ya ushawishi wa mtu fulani, jambo fulani ilikuja kwenye akili.
Kuriandarabokoraba. Mishetelebe karabohosha. Orobore mandelebe.
Mikono yako imeinua, mwambie Bwana, naomba unisaidie.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Anza kufungua mdomo, funika macho yako, mwambie Mungu nisaidie.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ushawishi wote mbaya na ukataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hallelujah.
Mwambie Mungu ushawishi wote mbaya na ukataa.
Sharabakasa. Yereberebaha.
Mwambie akusamehe kwa ushawishi ambao ulipewaga ukamwacha Mungu, ushawishi uliopewa ukawaacha watumishi wa Mungu, ushawishi uliopewa ukamwacha mume au mke, ushawishi mbaya uliopewa ukafanya maamuzi mabaya, ushawishi uliopewa ukatoa mimba, ushawishi uliopewa ukaua mtu, ushawishi uliopewa ukaenda kumloga mtu, ushawishi uliopewa ukaenda kwa waganga wa kienyeji, ushawishi uliopewa ukaanza kuvaa hirizi, ushawishi uliopewa ukaanza na wewe maisha mabaya, ushawishi uliopewa ukaanza kulala na waume za watu, ushawishi uliopewa ukaanza kulala na wake za watu, ushawishi uliopewa ukaanza ulevi kidogo kidogo, ushawishi uliopewa unaenda kanisa moja baada ya jingine, ushawishi uliopewa mwambie Bwana akutakase, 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 akusamehe ushawishi uliopewa.
Korabarabasia. Shereberebokorabaha. Sorabakarabahana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Korabasha. Yereberebosha. Yerabarabaso. Yes God. Shotoroboremanda. Rikababokorobosh. Marabarabosh. Mandoroborema. Rikarabababa. Koroboremandere. Kurabarababokoraba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Ekoshaka. Korabarabasi. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hupendi makanisa yenye moto wa Mungu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ushawishi uliopewa, hupendi makanisa ya walokole.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jesus, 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 Yesu, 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 jina la Yesu.
Baba tusaidie, Baba tutakase, Baba tusamehe, Baba tusafishe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunakushukuru Mungu mtakatifu. Asante kwa neno lako.
Orobore manderebe malalaboshi koramasikalabokora idadabos yondoroboreba shedebehe yando korabasha rikondoroborema sereberebokondorobo shidabarabokondara sereberebakumbaya kitoroboremanderebe sukandoroborebakarabaha shereberebokorababosha shikarabosa ndio Bwana yekereberebokondorobo.
Asante kwa neno lako hili. Asante kwa neno lako. Umesema na mioyo yetu leo. Umesema na mioyo yetu leo. Baba tunakushukuru. Umetukumbusha leo. Ee Mungu tunakushukuru. Tunaomba utusamehe mahali tulipofanya makosa kwa kuwasikiliza washauri, tusijue ya kwamba ndani yao kulikuwa kuna uovu. Tusamehe Bwana kwa kusikiliza ushauri wa watu ambao hatukujua ndani yao kulikuwa kuna mbegu mbaya. Kwa jina la Yesu tutakase, tusamehe, tusafishe.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunatubu Bwana, tuoshe Bwana, tutakase Bwana, tusafishe Bwana, tukomboe Bwana, tuvute karibu na wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina.
Tunatubu, tunatubu, tunatubu Yesu, tunatubu Yesu, tutakase, tusamehe, tusamehe Yesu. Yesu samehe kanisa lako, samehe watumishi wako, samehe makanisa, samehe wachungaji, samehe manabii, wasamehe manabii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, watakase, watakase, watakase waimbaji, watakase waimbaji, watakase wanamuziki, watakase, watakase, watakase kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana, tusamee Bwana, tusamee Mwokozi, tusamee Mtakatifu, tusamee, tutakase kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tutakase, tusafishe, tukomboe, tuuishe, tusimamishe, tuwezeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haleluya,
Haleluya!
haleluya,
Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni msaada wetu, wewe ni nguzo yetu, wewe ni chakula chetu, wewe ni vazi letu.
haleluya. Tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie.
Utuvalishe mavazi masafi, utuvalishe mavazi. Kwa maana hata Yesu alipopigiliwa msalabani, kitu cha kwanza walikimbilia ni mavazi yake.
Ndio,
Wakaanza kugawana mavazi yake, wakaanza kuchaniana mavazi yake.
ndio, ndio, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio Bwana, kwa jina la Yesu, takase, takasa madhabahu zetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tutakase, tutakase Yesu.
Hey, Baba, tuvalishe tena, tuvalishe mavazi matakatifu, tuvalishe kwa jina la Yesu, tuvue mavazi machafu, tuvalishe mavazi masafi kwa jina la Yesu na kwa moto. Takasa madhabahu zetu, takasa madhabahu zetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Eshata korobore manamaha yekelabalalabase shararabalalabandalaba rikandalalabalaliasakarioshaya hilalalabalaliasaya oralabalalabasikarioshataya rikondororobalaliasia.
Yesu tusafishe, safisha kanisa lako, takasa kanisa lako, takasa watu wako, takasa watu wako, makanisa yako, watu wako, maneno mengi, ushawishi mbaya wa kishetani, watu wako wamepotea, wanaangamia kwa ushawishi mbaya, wanaangamia kwa ushawishi mbaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jesus, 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 Arabosha, Kerarabalalabaha, Hilalabasi, Hekararabash, Yandarabalala, Hilalabalabasia, Korarabashandarabasaka.
Haleluya,
Kwa jina la Yesu. Baba, achilia nguvu sasa, achilia nguvu mahali hapa, achilia nguvu zako Roho Bwana, shusha nguvu zako, toa kila mapepo, toa kila nguvu za giza, toa kila umasikini, toa kila upofu, valishe mavazi masafi.
haleluya, katika jina la Yesu. Shusha nguvu yako Baba, shusha nguvu yako sasa kwa jina la Yesu. Shusha nguvu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu.
Hey, hey, korabasha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, geuza mioyo, geuza mioyo, geuza mioyo.
Geuza mioyo, geuza mioyo, geuza mioyo, geuza mioyo iliyoshawishika vibaya, geuza mioyo iliyopokea ushauri mbaya, geuza mioyo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Jesus, Jesus, ah, Jesus, Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jesus, Mwokozi, Jesus, mweza wa yote.
Haleluya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu,
tukapokee nguvu mpya,
kwa jina la Yesu,
tukapokee ufahamu wa kimungu,
kwa damu ya Yesu,
tukapokea utashi wa Roho Mtakatifu,
kwa jina la Yesu,
tukaweze kutambua nyakati na majira, Tunazimisha kila ushawishi wa shetani unaotoka kwa mapepo, unaotoka baharini, unaotoka nchi kavu, unaotoka ardhini, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, tunageuza mikosi, tunaua vifo vya kutengeneza, vifo vya kutengeneza, magonjwa ya kutengeneza, toka katika miili yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. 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 Tunageuza. Kwa jina la Yesu. Tunageuza na kuzuia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu.
Haleluya.
Tunakurudishia sifa na utukufu, mwana wa Mungu.
Asante Bwana. Asante Mungu.
Tunajiheshimisha kwako Bwana, tunajiangusha kwako.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nami nakusujudia sasa, ninakusujudia Mwokozi kwa lile neno ulilonipa, na nimeweza kudeliver vile ambavyo ninaamini ya kwamba ulitaka nifanye.
Ndio Baba. Ndio Mfalme. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Basi ninakuinamia sasa Bwana, ninakuinamia kama wazee 24, kwa maana wanakutukuza wewe, wakikuinamia wewe, wakisema unastahili wewe, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru.
Ndio. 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 Ndio Baba. Ndio Bwana. Ndio Baba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina. Kwa jina.
Erabana, Erabasi, Erebenderebasondorabashe, Erabasondorabasondoya, Eberebesi anderebesayande, Sherabanderabas, Orabasayande, Rabasayanderabas, Eberabasontoraba,
Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana
Sherabakayande,
Mfalme, wewe ni Bwana
Ayande, Yande Rabandarabas,
Mfalme, wewe ni Bwana.
Terabas,
Hebu imba. Mfalme, wewe ni Bwana. Hebu imba.
Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme,
Wewe Bwana,
wewe ni Bwana.
oh,
Mfalme, wewe ni Bwana.
Mfalme. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Makofi zaidi, makofi zaidi kwa Yesu. Haleluya. Asante Bwana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno, neno zito, neno la maonyo, neno la correction, neno la kukemea. Neno hili ukalisikilize tena. Sikiliza nikwambie, sayansi inaonesha, uchunguzi unaonesha kwamba mtu akisikiliza kitu mara 6, kuna vingine ndivyo vinaweza vikakumbukwa 6 times. Wakati mwingine kutegemeana na nguvu ya akili ya mtu, kuna vitu vingine inabidi usikilize zaidi ya mara 6 kuweza kukishikilia chote. Nenda kasikiliza ujumbe huu Facebook au YouTube upate kuingia ndani yako. Haijalishi kama umeokoka au hujaokoka. Shetani anachotafuta akuue kabla hujamjua Yesu. Haijalishi umeokoka au hujaokoka. Shetani anachotamani ufe kabla hujampa Yesu maisha. Na ndio kazi yake. Biblia inasema kwamba mshtaki wako au Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. Biblia inasema pia kwamba shetani anakujaga kutafuta na kuiba na kuchinja, lakini Yesu anasema analikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Usiache kumpa Yesu maisha yako, ujue ya kwamba shetani anakutafuta mchana na usiku akufyeke. Mpe Yesu maisha yako, tembea na Yesu kwa ujasiri. Mungu akubariki sana, na washukuru wale wote ambao mmejiunga nasi Facebook Live leo. Mungu awabariki sana, hata wale ambao YouTube mmeweza kujiunga pia. Mungu awabariki sana. Tembea na neno hili, umpende Yesu, umfuate Yesu, atakutunza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Tutaonana nanyi tena kwa Facebook kipindi kijacho. Hallelujah. Tunakwenda kufunga ibada kwa